Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya hii event. Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young African Sports Club. Na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo. Nianze kwa kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa nilikuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamefuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza. Kwa mara ya kwanza mechi imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokikusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotenganisha dakika 90. Zikishaisha ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young African Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake.
Kuisusia mechi.
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi ikawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima imepatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii Imeisha, wewe unaona imeisha hii?
Haijaisha leo.
Wewe unaona imeisha hii?
Mwamuzi amemaliza lakini.
Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana. Medali sasa mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young African Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
ALLY Kamwe, kwani shida ilikuwa ni nini?
Eh?
Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuielezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Inaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Mbona mmekimbia?
Mtu kashia kwenye 18. Jamani.
Kwa ndo kimewakimbiza.
Sisi tumepambania heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
Magoli aliyofunga Simba alikuwa ni ya ovyo.
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 ya 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Wakaongezeka upande
Sisi 11 wao wakarudi 14. Kuja kukaba. Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima? Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Lakini magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Namna kumfunga Young Africa. Hao ni mashabiki.
Kama somo ndo hili. Ndo hili. Tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili. Tukutane mwezi wa tatu inshallah.